Maandiko yatakuua. Tamani kusoma maneno ya Mungu na maneno ya Mungu, ili uweze kusoma neno la Mungu, kabla hujasoma Biblia, ngoja nikupe mbinu za kusoma Biblia. I want to give you the techniques of how to read the Bible. I want to give you the techniques. Most of people and most of Christians and most of Tanzanians, they cannot know how to read the Bible. Hawajui jinsi ya kusoma Biblia. Biblia ni msitu. Ukiamua kuanza kusoma utajishangaa unakata tamaa. Ni kwa nini? Kwa sababu ina vitu vingi na kuna vitu vingine ni vigumu, lakini Biblia inajitafsiri yenyewe, haihitaji tafsiri zetu wenyewe. Kwa maana tunasema kitu kinachoitwa hermeneutics, kanuni za kusoma na kuielewa Biblia. Biblia inajifafanua yenyewe. Nataka nikupe mfano. Na watu wengi wamepotea kwa sababu hawajui maandiko na uwezo wa Mungu. Wamekuwa hawajui kusoma Biblia na wamewadanganya watu wengi, na wengi wamepotea kwa sababu hawajui maandiko. Nataka kukuuliza swali. Nataka kukuuliza swali. Wakati wakiamua kuitumia Biblia kama andiko, weza kuwadanganya watu wengi na wakaharibu ndoa za watu wengi. Ukija kwa kitabu wa Korinto sura ya 7 na mstari wa 7, lile neno limeandikiwa na ndoa linasema hivi: msinyimane kama mmekubaliana, peaneni ili mpate muda wa. Hilo ni andiko. Sasa ukizinzi ndani ya hekalu, anasema umeona imeandikwaje hapo? Wewe mwanamke, kwa nini unataka kuninyima? Nataka kukwambia hilo ni andiko na linaweza likakuua kabisa kabisa na ukafa kabisa kiroho. Unajua watu wengi wanaogopa kifo cha mwili. Unajua mwili hauishi milele. Vitu vinavyoishi milele ni nafsi na roho yako. Kwa hiyo jitahidi sana, usiogope wanaoweza kuua mwili, kwa maana mwili, anayeweza kuua mwili hana nguvu ya kuua roho. Mwenye uwezo wa kuua roho ya mtu ni Mungu peke yake, na kwa sababu yeye ana uwezo wa kuua roho yako, yeye ndio kumheshimu na kumwogopa, kumpenda na kumwabudu, kumpa kila ulicho nacho. Na sasa neno la Mungu ndio roho, lakini watu wengi hawalitaki hilo. Watu wako radhi kukimbilia mafuta ya upako wakaliacha neno la Mungu. Watu wako radhi kukimbilia vitambaa vya upako wakalikataa neno la Mungu. Watu wako radhi kukimbilia chumvi za upako wakalikataa neno la Mungu, wakati neno la Mungu ndiyo roho na neno la Mungu ndiyo uzima. Yesu anawaambia mwili, roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa nini Watanzania hatufunguki akili zetu? Mungu hii ni mara nyingine ananiambia niwafundishe watu neno, kwa sababu watu hawataki neno la Mungu, wanataka vitu virahisi rahisi, simple things. Kwa Mungu, barikiwe. Kwa Mungu ukitaka vitu rahisi utapotea. Ngoja nikufundishe hili neno la Mungu, si mimi. Biblia inasema hivi: tafuteni yaliyo juu ambapo Kristo alipo. Lakini anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 13, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana njia ni pana na mlango ni mpana, na unauenda upotevuni, na ni wengi wapitao katika hiyo. Anasema lakini njia ni nyembamba na mlango ni mwembamba, na ni wachache waionayo hiyo njia. Na hiyo njia jina lake inaitwaje? Tufungue kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari wa 6. Biblia takatifu unayosoma inasema Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, na mtu yeyote haji kwa Baba yangu bila kupitia njia mimi. Hiyo njia ya kwenda mbinguni jina lake inaitwa Yesu. Na ili uijue njia ya kwenda mbinguni ni lazima ulijue neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio linatufundisha njia, na Yesu ndiyo njia ya uzima ya kwenda kwa Mungu. Ukitaka kufika mbinguni hakuna njia nyingine. Ukitaka kufika mbinguni hakuna dini yoyote, hakuna dhehebu lolote lenye njia ya kuwafikisha watu mbinguni. Mwenye njia ni Yesu peke yake. Wakristo hawana njia, wala Waislamu hawana njia, Wala wapagani hawana njia. Unaweza kujiita Mkristo alafu ikafika wakati wa mwisho, ye Mungu anasema walioitwa ni wengi, wanaosema ni wa Mungu ni wengi, lakini wateule ni wachache. Walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Most of people being called, but the chosen one are very few. Walioitwa ni wengi, tunajiita Wakristo ni wengi, tunajiita waumini ni wengi, lakini wateule ni wachache. Waliokubali kukataa dunia, waliokubali kukataa mambo yaliyo katika dunia, waliokubali kukataa uzinzi, waliokubali kukataa kusema uongo na kupiga umbea na majungu, waliokubali kukataa ulevi na uasherati, waliokubali kukataa tamaa dunia na tamaa zake ni wachache. Na Biblia takatifu ninayosoma inasema maneno haya: apendaye dunia na mambo yake, kumpenda Baba hakumo ndani yake.